Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubarak kwa Waislamu wote ulimwenguni, lakini pia kama wewe huja subscribe katika channel yetu ya Bongo One Media, unaweza ukasubscribe ili wa kwanza kupata habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nina habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Ni kwamba Nabi, kocha mpya wa Yanga, ashikilia hatma ya Fiston na Shikalo Yanga. Nabi ashikilia hatma ya Fiston na Shikalo Yanga. Wakati baadhi ya mastaa wa kikosi cha Yanga wakitarajiwa kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, uongozi wa Yanga umesema kwamba hatma ya wale ambao wataongezewa mikataba ipo chini ya kocha wao Nasreddine Nabi. Baadhi ya wachezaji wa Yanga wanaotarajiwa kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu ni Saidi Makap, Deus Kaseke, Farouk Shikalo, Metacha Mnata, lakini pia na Fiston Abdulrazak. Nabi raia wa Tunisia amekabidhiwa kikosi hicho Aprili 20 mwaka huu wa 2021, ambapo anatarajiwa kukisuka upya timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao ambapo wana asilimia kubwa ya kushiriki michuano ya kimataifa. Akizungumza na Sports Extra, mkurugenzi wa mashindano ndani ya Yanga Thabit Kandolo alisema wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu suala lao tayari lipo katika kamati ya usajili. Kwa sasa tunatarajia ripoti kutoka kwa kocha mkuu, kama atawahitaji msimu ujao basi wataongezewa mikataba. Hivyo yeye ndiye atakayeamua hatima yao kutokana na viwango vyao mazoezini lakini pia na kwenye mechi. Kocha Nabi kwa sasa anaandaa kikosi sio tu kwa ajili ya michuano ya ndani tu bali ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambayo tunaweza kushiriki kwa msimu ujao wa 2021 2022. Ya, ndo habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club kwamba wameweza kumwambia kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye ameweza kuchukua mikoba ya aliyekuwa kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi. So Nasreddine Nabi amepewa jukumu la kwamba yeye aangalie wachezaji wanaofanya vizuri katika mazoezi lakini pia na katika baadhi ya mechi ambazo zinamalizika mwishoni mwa msimu huu wa 2020 2021. So wachezaji hao ambao ataona wanafaa kwa ajili ya msimu ujao ndio watakaoongezewa mikataba. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanaonekana hawana uwezo mzuri au hawana uwezo mkubwa, basi wao mikataba yao hawataongezewa mara baada ya kumaliza mikataba mwishoni mwa msimu. Na tukiangalia wachezaji ambao hadi sasa wametajwa kwamba mikataba yao tayari imekwisha au inaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu ni Saidi Makap, Deus Kaseke, Farouk Shikalo, Metacha Mnata na Fiston Abdulrazak. Na kati ya hao wachezaji miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kumtaja mchezaji mmoja au wachezaji wawili, nikianza na Deus Kaseke. Deus Kaseke nadhani klabu ya Yanga Sports Club lazima ifanye juu chini imuongezee mkataba, maana ni miongoni mwa wachezaji wazawa wenye magoli mengi, ndo wanaoongoza. Yaani niseme ni mchezaji wa mzawa ambaye anaongoza kuwa na idadi ya magoli mengi ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. So anaonyesha juhudi kubwa, huenda akabakizwa ndani ya Yanga. Lakini pia tukiangalia mlinda mlango namba 1 Metacha Mnata naye anamaliza mkataba wake, huku pia na mlinda mlango namba 2 Farouk Shikalo naye anamaliza mkataba wake. Lakini kama nilivyokutajia idadi hiyo ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu, ni mchezaji gani ambaye aondoke na nani abakizwe, kulingana nilivyokuambia kwamba ni Saidi Makap, Deus Kaseke, Farouk Shikalo, Metacha Mnata, Fiston Abdulrazak. Ya, hiyo ndio idadi kamili ya wachezaji wanaomaliza mikataba ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Taja mchezaji ambaye unaona yeye abakizwe, yani aongezewe mikataba, na ni nani ambaye ni bora akaondoka, hana uwezo wa kuendelea kuihudumia Yanga katika msimu ujao, msimu ambao Yanga Sports Club wanaweza kushiriki kimataifa, nikimaanisha kombe la klabu bingwa Afrika. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.